الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي أوجب علينا صيام رمضان وجعل فيها كثيرا من النعم والامتنان، والصلاة والسلام على سيد ولد عدنان محمد المبعوث إلى كافة الإنسان والجان، صلى الله عليه وسلم إلى يوم تقام فيه الميزان، وعلى آله وأصحابه أهل الخير والإيمان. أما بعد، فرب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، آمين. يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtaka rehma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, kabla hatujaingia katika mada ya maudhui yetu, na wahusia waumini pamoja na kujihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, yenye ambayo kwamba mmemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, muogopeni Mwenyezi Mungu, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumcha, wala msife ila mufe katika hali ya Uislamu. Maudhui ya leo, wapendwa katika imani, tutagusia kwa uchache sana au kwa kifupi sana masala ya zakatul fitri, kwa sababu ndilo jambo ambalo kwamba liko mbele yetu sasa hivi. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema, qad aflaha man zakkaha, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim. Anamwambia Rasulullah, chukua, khudh fil amri, chukua katika mali zao, sadaqatan, iwe ni sadaka, tutahiruhum, sadaka kama hiyo, tutahiruhum, inawasafisha wao, watuzakihim, na inawatakasa wao, wasalli alaihim, na uwaombee wao hao, inna salataka, hakika ya maombi yako, sakanun lahum, ni utulivu kwao wao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam achukue kwa wao sadaka, khudh min amwalihim sadaqa, chukua katika mali yao sehemu katika sadaka. Akwambia mpe nasaha, chukua hata kama kutumia nguvu ichukulike hapo. Ni uende uchukue hasa, sina sala mimi nimekuja kutoa zaka. Ikiwa tajiri ajulikana mtu fulani ni tajiri, kila mwaka anafaa endewe bwana. Shekhe, wewe tulikuja hapa kwako na Shabani ama Ramadhani mwaka jana, kwa hivyo Ramadhani tumekuja tena, tunataka sadaka kutoka kwako iende kwa umini. Kwa hivyo tunataka fungu la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye pale pale afanye hesabu, apige hesabu zake, bwana mimi ni milioni 1 katika hesabu yangu ni 1 milioni hapa, chukua. Ndio uende itolewe zaka. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim, watahirishe wao. Kwa hivyo ina maana ukitoa sadaka, ukitoa zaka, unajitahirisha wewe, watuzakihim, na vile vile unajitakasa, unawatakasa wao, unaitakasa biashara yako, unatakasa mali yako, unajitakasa pia wewe mwenyewe, mwenye ile biashara ama mwenye mali. Qad aflaha man tazakka, Hakika amefaulu yule ambaye kwamba amejitakasa. Kwa hiyo wewe ili uwe msafi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni uwe ni mwenye kutoa zaka, ni uwe ni mwenye kutoa sadaqa, ndio utajisafisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kule unapotoa sadaqa huwa unajisafisha wewe na mali yako. Kwa hiyo kunao zaka ambayo kwamba inatolewa na matajiri, kisha kuna zaka ambayo kwamba hutolewa na kila mtu, ambayo kwamba ndio hiyo zakatul fitri. Zakatul fitri ni wajibu kwa kila mtu na haiko mbali, imebakisha siku mbili tatu. Waislamu tutoe zakatul fitri. Kwa nini tutoe zakatul fitri? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, hadithi kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma, anasema amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri tuhratun lis-saimi min al-laghwi war-rafathi wa tu'matun lilmasakin. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, ama Ibn Abbas anasema amara Rasulullah, aliamrisha Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, zakat alfitri, aliamrisha watu watoe zakatul fitri. Kwa nini? Tuhuratun lisaimi. Kwanza ile zakatul fitri unapoitoa, tuhuratun lisaimi ni yenye kumsafisha yule mwenye kufunga. Kwa hivyo ina maana kila aliyefunga anatakikana atoe zakatul fitri ili aweze kujisafisha, aweze kusafisha saumu yake. Saumu pengine kuna pahali kumetokea utata kidogo, basi zakatul fitri ndio inakava pale. Ndio Imamu Nawawi kutoka kwa Waki' ibn al-Jarrah, wa huwa muhaddith al-Iraq wa Sheikh al-Shafi'i, asemaje? Zakatul fitri kasijdatai sahwi lis-salat. Asema zakatul fitri ni kama sijda mbili za sahau. Wakati mtu akisahau kitu kwenye swala, kuna pahali wapiga sijda mbili. Si kila kitu utapiga sijda mbili. Ukisahau suratul Fatiha ni raka nzima, hayo imeisha, lazima urudie raka nzima. Si kila kitu unapiga wewe Allahu Akbar, ukaanza kufikiria fikiria vitu vyako, ukianza mwanzo bismillahir rahmanir rahim, qul Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ukarukuu ukasujudu. Wataka kupiga salamu ukakumbuka mimi sikusoma Fatiha, haupigi sijda sahau, utasimama ukamilishe raka nzima. Sijda sahau umesahau kusema subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, umesahau, utaleta sijda sahau. Kwa hivyo kuna vitu basi sijda sahau, kuna na vitu ambavyo kwamba lazima usimame ukamilishe kama ulivisahau. Sasa ndio Imamu Nawawi anasema sijda zakatul fitri ni sawa sawa na sijda sahwi kwenye swala. Tuhuratun lisaim, kwanza inamsafisha mwenye kufunga saumu yako mina lahwi, kutokamana na ule upuzi uliofanya wakati wewe umefunga. Kila aliyefunga kuna siku alipitikiwa akafanya mambo ya kipuzipuzi, mambo ya kipumbavu, mambo ambayo kwamba hayana maana, mambo ambayo kwamba hayakutilii thawabu katika saumu yako. Sasa ukitoa zakatul fitri inakukavia pale mina lahwi warafathi, na maneno machafu, pengine uliongea maneno machafu, uliongea maneno mabaya, basi zakatul fitri itakwenda kukava pale kama pale. Kwa hivyo hiyo ndio lengo la kwanza kutolewa zakatul fitri, ni kwamba inakusafisha wewe mwenyewe mwenye kufunga. Ya pili, utumatun lilmasakin, na ni chakula kwa masikini. Ni chakula ambacho kwamba kinatoka kinapatiwa maskini. Zaka ni mali ambayo kwamba tukhadhu min aghniyaihim ila fuqaraihim, ni mali ambayo kwamba hutukuliwa kwa matajiri ikipelekwa kwa maskini, matajiri wao ikipelekwa kwa maskini wao. Hapa hii tayari imefungwa, huwezi kutoka zakatul fitr ukamtumia mtu Mombasa. Mombasa kuna jamaa mmoja rafiki yangu maskini.
Ni hapa hapa, wale wako hapa ndio wanafaa watumie. Kwa hivyo zakatul fitri ni hapa hapa, watu wa hapa ndio watumie. Hapa waweza tuma mtu wa Nairobi, Nairobi mtu aweza tuma hapa, lakini zaidi ya hapo imeenda mbali, haikubaliki kwa sababu bado sisi tuko Nairobi, tunasaidiwa tuko Nairobi. Ndio maana mpaka watafunga madini tufunga na kalenda Nairobi, hakuna Kitengela. Katika ile timetable hakuna Kitengela, imeandikwa ma hakuna. Kwa hivyo si bado tuko Nairobi. So uwezekana wewe uko Nairobi ukatumia mtu wa Kitengela, Kitengela akatuma Nairobi, Kajiado, sawa. Tuko tu sehemu moja bado. Lakini usichukue wewe uko hapa umetuma zakatul fitri Isiolo, wewe uko hapa tuma zakatul fitri Marsabit. Hiyo haikubaliki. Imekataliwa kabisa, kwa sababu wewe uko hapa na masikini wako hapa, na yeye yule aliyeko Isiolo kuna mtu atampa kule. Yule ambaye yuko kule nyumbani kuna mtu atampa kule kule. Wewe mpatie yule ambaye yuko hapa, ambaye uko na yeye kila siku unamjua ni masikini. Kwa hivyo kitu cha pili ni kwamba masikini na yeye atanufaika na kile chakula siku ya Eid, angalau na yeye awe amepata chakula kizuri cha kupika. Tuhuratun lisaim min arrafathi wallagwi wa tu'matun lilmasakin, vile vile ni chakula kwa masikini na mafukara. Zakatul fitri si lazima wewe uwe tajiri ndio utoe. Ni wewe uwe na chakula chako cha siku moja. Kesho ni Eid, sio? Basi mimi nina 2000, hizo 2000 mimi zanitosha kwa siku nzima, breakfast, lunch na supper. Kwa hivyo nimebakia, kwa hivyo 2000 zanitosha na mkononi kuna 4000. Kwa hivyo 2000 utazitolea zakatul fitri. Mtolee mke wako, jitolee wewe mwenyewe kwanza, mtolee mke wako na watoto wako. Kama una watoto watano na imebaki na 2000, utaangalia vile atakayopata utamtolea. Kwanza tu vile juu ukija kidaraja, kwanza jitolee mwenyewe, mtolee mtoto wako, mtolee mke wako na mtoto. Ukishuka hivyo, yule atakayekosa huna pesa, basi si lazima kwenda kukopa, lakini usikose kutoa zakatul fitri. Zakatul fitri ni zaka ambayo kwamba hutolewa chakula. Wanazuoni wengi wameenda kusema zakatul fitri itolewe chakula, kama Shafi'i, Hanabila, Maliki, hao wote wamekubali zakatul fitri itolewe chakula. Tena si itolewe chakula tu, amesema hata pesa hataki itolewe pesa kabisa, hataki itolewe chakula tu. Hawa maimamu wanne, watatu wamesema itolewe chakula kile ambacho kwamba kinaliwa mjini, basi kitolewe. Wewe ufika jioni kama leo, kesho tuko 8, sio? Leo tuko 27, 28. Kuanzia 27 leo unaweza kutoa zakatul fitri. Kuanzia leo chukue chakula chako pelekee mtu, kesho, kesho kutwa. Lakini wakati bora zaidi kutoa zakatul fitri ni wakati mwezi wa Ramadhani, mwezi muonekana wa Eid. Magharibi umeangalia mwezi, tumeona leo, kesho ni Eid. Sasa kuanzia hapo anza kutoa zakatul fitri, hiyo ndio wakati bora. Lakini pia ukitoa leo, kesho si mbaya, wanazuoni wamekubali. Alikubali zakatul fitri itolewe pesa ni Imam Abu Hanifa. Abu Hanifa yeye amesema zakatul fitri itolewe pesa kama itakuwa pesa ni wepesi kutolewa pesa. Na utaona kutoa pesa ndio wepesi, basi wewe toa pesa. Na hao waliokataa pia Imamu Shafi'i na Imamu Malik na Hanabila, hawa wako mashekhe baada yao ambao kwamba misimamo yao ni kina Imam Shafi'i, wanaitwa wanazuoni wa asri. Yani hapa tulipo sasa hivi kuna mashekhe. Kwa hivyo wao mtu ni shekhe ni wa Shafi'ia, amekwenda kusema kwamba sasa hivi kwa sababu sasa hivi ndio muktadha al-hal, yeye ndio kwa wakati wetu sasa. Imam Shafi'i hakuwa wakati wetu, yeye alichukua hiyo kwa kipimo cha wakati wao. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema watu watoe chakula, alisema tolewe nini? Sema kutolewe ngano, hakusema unga wa ngano. Kutolewe nini? Ngano. Kwa hivyo wewe kama utakuwa lazima utoe kama Mtume alivyotoa, toa ngano. Ngano nzima itoe, upelekee mtu, mwangalie mtu atafanya nini kama kurudishi nao na matusi juu. Utarudishwa nao na maneno mabaya juu yake. Kwani mimi ni mbuzi, punda, mimi ni kuku naleta ngano? Wako watu Wamesimama kwenye lazima kutolewe kile kile alichotoa Mtume, na hupinga kabisa watu wasitoe pesa. Sasa wapinga, una hadithi ya kupinga? Kuna pahali Mtume alisema watu wasitoe pesa? Hakuna pahali hata moja Mtume amesema watu wasitoe pesa, na hakuna pahali hata moja Mtume alisema watu watoe pesa. Lakini unaangalia ule muktadha hal, ule wakati unapoenda, wakati wa Mtume kulikuwa aje? Wakati wa Mtume ilikuwa mtu kupata pesa ni ngumu zaidi kuliko kuwa na chakula. Tu ni mkulima, atakuwa na chakula kwa nyumba hawezi kosa. Lakini mwambie mtu toa pesa, sasa mpa kibarua aende akauze mahindi yake. Sasa maisha zamani kila mtu anajua ni kuchukua stock ya chakula uweke kwa nyumba. So mtu anaweza kuwa mwezi mzima hana hata shilingi, lakini nyumbani kunaliwa na maisha yanasonga mbele. Na ndio maana Mtume akaweka la kutolewa chakula. Kwa hivyo wakati wa Mtume kutoa chakula ilikuwa ni jambo lepesi kuliko kutoa pesa. Wanazuoni wa asri sasa hivi wanasema kutoa pesa ni bora kuliko chakula. Sasa hivi uje uniletee mimi chakula ambacho wewe wakipenda waona chakula kizuri ni hiki, umeniletea mimi, mimi ndio chakula uniletea hata sijui kupika. Nitafanyaje? Ushanipa mtihani sasa, nitafuta na mtu ajanipikie. Nitukue mchele, mimi napenda kula mchele, mimi nichukue nipeleke jirani yangu. Jirani yangu ni kabila nyingine, si kabila yangu. Wao mchele kwao si chakula cha thamani. Kwao mchele si chakula cha thamani. Sasa mimi nampelekea mchele, ataona kama nimemkosea. Kuna mtu kwake chakula cha thamani sima, anaona siku ya Idi ya kila sima ndio itakuwa Idi yake mipita vizuri. Sio chakula bora kwake, anilete mimi, mimi nitakubali. Umeona sasa ile mgongano unapoingilia. Si kama zamani Mtume alikuwa kwa Madina. Madina watu wote walikuwa Waarabu sha. Mmoja mmoja kina Bilali, kina Zaid bin Harith, mmoja mmoja watu ambao sio Waarabu. Kwa hivyo ikasema hivyo kwa sababu kulingana hapa wote hawa ni Waarabu. So ikitoka chakula hiki watu wote wajua watakipika vipi, watakitumia vipi. Lakini leo hapa kuna Mwarabu hata mmoja. Chukua tende mlete mtu, zabibu mlete mtu. Sasa hii zabibu ukiupa tafani utakula moja moja, ujue kama chakula hii inapikwa ifai kwa chakula fulani hapa. Kwa hiyo wakati wetu wa sasa ni aula zaidi kina Abu Hanifa wanasema mtu atoe pesa kuliko kutoa chakula. Hata kina Sayyidina Umar pia wamekubali watu watoe nini? Watoe pesa kuliko kutoa chakula. Wanasema thabata anna Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, thabata anna Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu rabi'u al-qurra'i wal-imam. ثبت أن سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه ومعاذ بن جبل رضي الله عنه رابع القراء والإمام أبو حنيفة وسفيان الثوري وإسحاق ابن راهويه رضي الله عنهم أجازوا إخراجها مالا ولا بأس. سيدنا عمر بن الخطاب huyu ndiye yule ambaye kwamba tarawih raka 20 inaswaliwa, yeye ndio aliyeka tarawih raka 20 haikuwekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, iliwekwa na Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Na Sayyidina Umar huyu huyu ndiye amekubali watu watoe nini? Pesa. Wewe leo unakuja unasema Ibn al-Qayyim amekataa watu watoe pesa. Sawazisha Sayyidina, sisemi ni shekhe, sisemi si shekhe, ni shekhe. Ni alim, lakini utamweka mizani moja na Sayyidina Umar. Utamweka mizani moja na Sayyidina Abu Hanifa. Abu Hanifa amesoma kwa kina Abu Huraira, amepokea hadithi kwa masahaba moja kwa moja, hakumpata Mtume tu, lakini hadithi zake, elimu yake amesoma kwa masahaba. Utajifanisha na mwanachuoni wa leo asema Mtume alikuwa hivi, Mtume alitoa chakula na sisi tulitoa chakula. Hapo Abu Hanifa na tamaka wapi? Alikuwa zizo zama za Mtume. Sayyidina Umar bin al-Khattab utamweka wapi? Na alikuwa zama za Mtume. Utaona hapa ni kudanganya fikra tu. Kile kitu ambacho kwa Waislamu wafanye pamoja, kutangia mtu katikati aeke ukuta, yani lazima Waislamu wawe vitu viwili, usionekane wako kitu kimoja. Ila sijasema ni haramu kutoa chakula, wala sijasema ni makosa kutoa chakula. Ni sawa, kwa sababu kuna adila nyingi onyesha watu walitoa chakula, lakini kwa zama zetu za sasa hivi tusitake kufanya kama alivyofanya Mtume. Mbona Mtume alala kwenye kitanda cha usitu, kitanda ambacho kilala asubuhi mwili umetoka alama? Mbona hulali kitanda cha Mtume kama hicho?
Sasa ukaenda kwa fundi utaka kufanyia, lakini utaka kwenye kitanda mattress 40,000. Tunataka kwenda kama Mtume, mambo fulani, mambo fulani hatutaki Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akilala kwenye kitanda, akiamka anaonekana maalama kwenye nini? Kwenye mwili wake. Mbona na wewe usichukue vitanda viko kama hivyo, ukitoka sasa fundi mama nifanyie kitanda design utafanyiwa. Lakini ikifika wakati kulala wataka mattress, ukilala na unasikia raha. Tunataka kufanya kama Mtume, tutoe carpet. Kwa Mtume hakuna carpet, watu wakisali kwenye mchanga sasa. Watu wakisali kwenye mchanga, hapa sisi tunaonyesha carpet, tutoe floor tubakishe mchanga. Lakini haikubali. Wakati wa sasa na wakati wa zamani vitu viwili tofauti bwana. So kila kitu kinaenda na wakati. Kila kitu kinaenda na wakati. Usichukue vitu vya zamani ukataka zifanyike sahihi. Haiwezekani. Umemtamani babako, usimpigie simu. Andika barua, peana kwa mtu na farasi apelekee babako barua, baba nimekumisi. Kisha baba naye andike hapo jamaa akurudishie. Sasa Mtume hakufanya, wakati Mtume hakuna, wakati Mtume ilikuwa ni barua ipelekwe pale fulani. Pelekeni barua kwa ujumbe fulani. Lakini wewe leo utainua simu utapiga shekhe fulani yuko Maka, utampigia. Shekhe anakuuliza 1 2 3. Mbona usiandike barua peleke kwa farasi ipelekwe? Mbona kuna vitu yani havifanani, hata ukataka kufananisha na Mtume haziwezekani. Na ukifanya utakuwa ndio unawakosea Waislamu. Lengo la kuwekwa zakatul fitri ni nini? Ukijua lengo basi itakuwa hakuna mzozo. Lengo la kuwekwa zakatul fitri ni nini? Ni Waislamu wale mafukara na masikini wasiombe. Tamna'uhum 'anil mas'alati, kuwakataza wale masikini na mafukara wasiombe. Wewe umempeleka mchele, mimi nimempeleka mchele, mwingine amepeleka mchele, ataka kupika pilau, atainua simu aombe, aombe? Lazima ataomba. Na kumbe sisi kupatia chakula ni asiombe, lakini watu wote wameletea mchele, hana nyama, atainua simu aombe ama hataomba? Lazima ataomba. Kwa hivyo ili asiombe ni mimi nimtumie M-Pesa na wewe utume M-Pesa na mwingine atume M-Pesa. Sasa mwenyewe atajua hapa chakula bora kwangu ni gani? Anunue mchele, anunue nyama, anunue makaa, anunue kuni, apike. Yaani wakati zama hazifanani Waislamu. Sasa hivi umpelekea chakula sasa hivi ni kama bado lile suala la kuomba litabakia pale pale. Bali mashehe wa zamani zaidi hao kina Saidina Umar, lengo la kusema pesa ipeanwe ni kwamba yule mzazi pengine anaamka siku ya Idi mtoto wake hana hata nguo, wenzake amvaa nguo mpya, mtoto wake amvaa nguo za kuraruka. Laala ile pesa itakwenda itaongezeka, itampa yule mtoto wake furaha. Amepata, ametumia elfu ngapi? 5,000. Acha tuende hapo kwa ustadhi, kuna kanzu, tununue kanzu hapa tumpatie mtoto avae, angalau kitakachobakia tutapika chakula tutakula. Hao mkaza kwa mchele kilo 15 unaingia ndani ya nyumba mchele. Mtoto wake hana hata kanzu, hapo kuja Idi mtoto ana haya, na akija kuja na hadi kanzu kichanika chanika. Zinaingia nini shaka? Zakatul fitri si lazima mtu ale. Lengo la zakatul fitri ni ule masikini aache kuomba. Lengo la zakatul fitri ni masikini atoke kwenye unyonge. Umempa chakula lakini mtoto wake hana nguo, unyonge huko hakuna. Bado unyonge uko pale pale. Bado kujisikia yeye hajakamilika iko pale pale. Sasa ni tufanye kitu ili yeye tumtoe unyonge, ni kumtumia pesa, tena atajua mwenyewe, atanunua nguo zaidi, atamlisha mtoto, atafanyaje? Hiyo sasa ni khiari yake. Ila wewe umetoa ukaweka hesabu yako umemaliza. Kiwango cha zakatul fitri mwanzoni pia makhtalifiana. Ikhtalafa alulama fi ma'rifati miqdari almudd, wanazuoni makhtalifiana katika kiasi cha mud. Ile mud ni kiasi gani? Ni kilo moja ama ni gramu 10, ni gramu 100, ni gramu 200? Almadhhabu Shafi'iyya wal Hanabila qalu inna al-mudda alwahid yusawi 500 gram. Abu Hanifa na Imam Shafi, Al-Hanabila na Imam Shafi wanasema mudu kile kibaba ni sawa sawa na gramu 500 na pointi 8. Kwa hivyo hiyo gramu 500 na pointi 8 utaipiga mara 4. Ukipiga mara 4 itakuja gramu 200 na pointi 34, yani takriban kilo 2.5, sio? Kwa hiyo kwa hesabu ya Imam Shafi na Hanabila ni kilo 2.5 kwa mtu mmoja, kilo 2.5 kwa mtu mmoja kama ni chakula hiyo. Ama madhhabu al-Hanifiyya qala inna al-mudda yusawi, Abu Hanifa sema kibaba kimoja ni sawa sawa na gramu 1000.72. Abu Hanifa pointi 1000 na gramu 52 na 72. Mara nne ukipiga itakuja ngapi? Itakuja kilo 4.5, kilo 4.5. Kwa hivyo mtu mmoja ni kilo 4.5 kwa Abu Hanifa. Kwa Imam Shafi mtu mmoja ni kilo 2.5. Lakini Abu Hanifa baada ya kukubali kwamba gramu kibaba ni gramu 1000, so kwa mtu mmoja takana atoe kilo 4, lakini akakataa. Alikataa nini? Usipige hesabu ya pishori. Wala usipige hesabu ya mchele wa gali. Sema pige hesabu ya ngano. Ngano inauzwaje kilo moja? Ngano kilo moja pesa ngapi? Nani anajua? Hakuna anakula ngano hapa?
160. 160.
Hiyo ni unga. Siulizi unga, nauliza ngano. Ngano kilo moja pesa ngapi? Hakuna mwana akishakupa ngano pelekea mtu atakula kweli? Bei ya ngano haijulikani. Alafu pelekea mtu ngano atoa kile kile kilichotoa mtumi ni ngano, ataweza kuuliza nini? Mwingine anaweza kuuliza nini? Ngano kilo moja tufanye ni kama shilingi 80 hivi. Kilo moja ngano ni kama 80 bob. Wamama wanajua, lakini hatuwezi kuuliza. Ngano kilo moja ni kama 80. 80 mara 4 itakuwa pesa ngapi hiyo? Jamaa, hakuna accountant hapa? 220, 320. Sasa 320 kwa kichwa kimoja hiyo sasa. So kama wewe utatoa pesa na kila mtu ni 320. Jana nilizungumza na shekhe mmoja Nairobi, ustadhi mmoja akaniambia, mimi nimepiga hesabu ikaja 400. Ikaja 400. Kwa hivyo wewe lakini isiwe akali min 320 yani. Isiwe akali ya 320, siwe chini ya 320. Ukizidisha fa ahlan wa sahlan. Lakini inatakana kichwa kimoja shilingi 320 kwa kichwa kimoja. Lakini ukupa ili uweze kuhakikisha kwanza kaulize ngano pesa ngapi. Ukishakwambia bei ya ngano sasa utaipiga mara 4. Ikija mara 4 ndio mtu mmoja yule. Haya, una watu wangapi nyumbani? Na watu 6, na watu 10, na watu 12. Na zakatul fitri tukimalizia, haumpatii babako wala mamako, mtoto wako, binti yako, hupatii zakatul fitri. Au unawatolea zakatul fitri. Usifanye mjanja, mimi zakatul fitri yangu nitampa babangu, na wakaa naye pale pale. Hata zakatul fitri yangu hata kama hukai na wewe babako, kama Mombasa wewe wakaa hapa, hufai kumpa zakatul fitri. Ni umtolee zakatul fitri. Kama hali yake itakuwa ni ngumu. Watoto wako ni watolee zakatul fitri. Jamaa zako ndio unaweza kupatia, mjomba, khalati, shangazi, hao unaweza kuwapatia zakatul fitri. Lakini wale wa karibu zaidi na wewe, baba na mtoto na nini na nini, hao unawalipia zakatul fitri. Mpaka hapa. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.